Meneja wa kituo cha mabasi yaendayo mikoani na nchi jirani cha Ubungo jijini Dar es Salaam, Bwana Nkama Chilosa, amesema kumekuwepo na ongezeko kubwa la watoto wa mitaani ndani ya kituo hicho. Akiongea na Kurasa hii leo, meneja huyo amesema watoto hao baadhi yao wamekuwa wakishiriki vitendo vya kihalifu na kutumia kituo hicho kama maficho yao.
Kweli watoto wa mtaani ni wapo na wengi wanatokana na kutelekezwa. Wanakuja na mabasi kutoka mikoa mbalimbali, hususani karibia mikoa yote watoto wako hapa, na wanapofika wanatoka majumbani mwao wanakuja kutafuta ajira. Wengi ni watoto ambao wako chini ya miaka 18. Kwa hiyo sisi tunachofanya tunawahifadhi, tunashirikiana na vyombo vingine vya usalama kama polisi pamoja na ustawi wa jamii, tunawachukua. Kama ambao wengine wanaokubali kurudi makwao tunawarudisha kwa kuandikia barua na kuwakabidhi makondakta ili wawafikishe sehemu ambayo wanakokwenda.
Aidha, katika hatua nyingine, Chilosa amesema kwa sasa mapato ya kituo hicho yamepungua kutokana na uchache wa abiria wanaosafiri kwenda maeneo mbalimbali ya nchi.
Tunapungukiwa kidogo asilimia fulani ya kodi kwa sababu watu wanapungua kuingia ndani na kutoka, inatusababishia angalau kipato kupungua.